Na hii maisha ambayo tunaishi bila plan ni noma sana.
Mm.
I think kulikuwa na mapero wangu ni boomers, si ndio?
Yes.
So before boomers, hapo nyuma watu waligeuziwangu. Acha nianzie mbali kidogo.
Mm. Yes.
Watu waligeuziwa design ya, unajua mwafa hata ufike 40 years,
Mm.
kiukweli kiuhalisia unakuwaga responsibility ya mzazi.
Mm. Yes.
Unajua inaweza sound vibaya, lakini unajua ni hivyo.
Mm. Mm.
Unakuwaga responsibility yake, yeye ndiye alikuleta. It's only that huwa tunaamua ikifuatiliwa vizuri, sasa ndio hii inafuatiliwa.
Mm.
Wewe ndiye responsibility yake.
Yeah. Anafaa anakujenga bado.
Lakini ikifuatiliwa tu vizuri ni vile sasa upuzi ikisapotiwa na watu wengi na kuwaga fact.
Mm.
Sijui kama ushajuanga hivyo.
Yes. Yes.
Upuzi tu ikisapotiwa na watu wengi. Sasa upuzi ambao ilisapotiwa ni mapero anafaa kukua responsibility yako.
Mm.
Hiyo ndio upuzi kubwa mimi nishaiona ilisapotiwa.
Mm. Ukishafika Nairobi.
Hata bila kufika, mtu anazaa tu watoto wengi alafu anasema ati hao ndo watanitoa kwa block. Unajua ni makosa sana.
Yeah.
Mm.
Mm.
So
Anapepetana tu.
mpaka inafika ile point yenyewe, kuna jamaa mwingine huko Nax anaitwa kina acha nisiwataje.
Mm. Eh.
Buda alikuwa anapotea manze akirudi dimba. Mpaka amekuwa kubwa madhako. Sikafika point buda akipotea hiyo akienda, alikuwa dere wa train.
Mm.
Mm.
Akipotea hiyo akipotea akirudi watapiga tu story.
Mm.
Lakini ikifika time ya kudozi ile sasa tunaona nini kesho, father hapana. Lala kwa kiti. Lala kwa kiti kesho hata kufanya hapana.